Asante sana. Village Elders hoye! Village Elders hoye! Kenya hoye! Rais wa Jamhuri hoye! Asante sana. Kwanza ningependa, Mheshimiwa Rais, kusema kwamba ndugu yetu Kipchumba amesimamia mambo yake vizuri sana na tumpongeze. Yeye na timu yake yote wamefanya kazi nzuri, na tukiona kazi nzuri ni lazima tuitambue. Pahali kuna wazee, pahali kuna wazee, basi leo hakuna lile ambalo litaharibika katika taifa letu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna kiongozi mmoja kule Ufaransa alikuwa anaitwa Napoleon ambaye alisema, "Strong armies do not march on an empty stomach." Jeshi ambalo linahudumia kitaifa kwa njia inayofaa haliwezi likatembea bila kulindwa vizuri. Na leo serikali ya Mheshimiwa William Ruto kupitia kwa yale ambayo yamesemwa hapa imeonyesha kwamba serikali yake, yeye ambaye anaongoza, iko tayari kabisa kushikana nanyi na kuhakikisha kwamba wajibu wa kulinda Wakenya wote utatekelezwa kwa njia ambayo inayofaa. Mimi niko na ombi moja tu na nitavaa kofia ya Foreign Affairs. Huyu rais ambaye tunazungumza kwa jukwaa lake leo amekuwa sauti ya bara la Afrika. Ushawishi wake, mazungumzo yake, msimamo wake sasa unatambulika kama msimamo wa bara la Afrika. Kwa hivyo mkisema two term kwa zile vijiji zote, mjue pia tunasema tunataka sauti ya Afrika ambayo imekuzwa Kenya izidi kuwika kwa niaba ya Afrika. Tunaelewana? Tuko pamoja? Munanisikia kabisa? Sasa mtu ambaye hajafika pahali popote, na sasa muko na rais ambaye anaketi kwa meza moja na Trump, muko na rais ambaye anaketi kwa meza moja na Macron wa Ufaransa, anazungumza mambo ya kitaifa, anazungumza uchumi wa bara la Afrika, uchumi wa Kenya, anawashawishi kule, alafu mtu anataka atoke kwa kona amrudishe nyuma. Tutakuwa tuko sawa kweli? Tutakuwa tuko sawa? Kwa hivyo jukumu letu hapa kupitia kwenu ni jukumu la kuhakikisha kwamba uthabiti wa taifa letu unalindwa, na ndio kwa sababu sisi wote tunawasihi Kwamba musilale, musikate tamaa, tuchunge, tuhakikishe Kenya inasimama, na kusimama ni vizuri, tuhakikishe kwamba uchaguzi ujao tunahakikisha Mheshimiwa Rais anashinda kwa kishindi kikubwa. Ni two term? Ni two term? Ni two term? Basi wacha tena nimpatie two point yangu moja, alafu nimwalike rais. Wakati tuliingia kwa siasa ya vyama vingi mwaka wa 2002, ndio mwaka wa kwanza ambapo tulikuwa na uchaguzi na hatukuwa na petition kamwe. Wakati Wakenya waliamua kuchagua Mwai Kibaki, Kenya ilitoa uamuzi na hatukuwa na petition kwa mahakama. 2007, 2008 tulikuwa na uchaguzi na tukakuwa na vurugu, serikali ikaundwa ya Grand Coalition. Hiyo serikali ilikuwa ya Mwai Kibaki na Grand Coalition ikaja, na hapo tukapata katiba mpya. Uchaguzi wa 2014, baada ya katiba mpya, baada ya election ya president, tukawa na petition. 2017, baada ya election, tukawa na petition. 2022, baada ya election ya President Ruto kwa muhula wake wa kwanza, tukawa na petition. Sasa mimi nawaomba, uchaguzi wa 2027 tuondoe kasumba ya petition. Kule mashinani, kwa sababu petition inaleta uhasama mwingi, tuhakikishe tunapembeleza watu wapigaji kura, kwa sababu tunataka ili Kenya ichukue ile hatua kubwa, tunataka kabisa ushindi ambao Mheshimiwa William Ruto atapata raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii, bila petition. Tuko sawa? Two term bila nini? Hebu nisikize. Two term bila nini? Two term, two term, two term. Haya, mko.